Ndugu waandishi wa habari, hali ya ulinzi na usalama mkoa wa Ruvuma ni salama, na hii inatokana na ushirikiano mzuri uliopo baina ya jeshi la polisi na wananchi katika kuhakikisha kwamba jamii na mkoa wa Ruvuma kwa ujumla wake unaendelea kuwa salama. Jeshi la Polisi mkoa wa Ruvuma linapenda kutoa taarifa ya matukio mbalimbali ambayo yametokea kwa mwezi Januari. Tukio la kwanza ni tukio la mtu kuuawa na mamba mnamo tarehe 2 mwezi wa kwanza 2025 majira ya saa 11 alfajiri kwenye fukwe za Ng'ombo ya Ziwa Nyasa, kijiji cha Ng'ombo, kata Chiwanda, tarafa ya Luhukei, wilaya ya Nyasa. Mwanamke mmoja aliyetambulika kwa jina la Esther Mapunda, miaka 48, mjasiriamali huyu, mkazi wa kijiji cha Ng'ombo, akiwa anaoga katika fukwe ya Ziwa Nyasa, alifariki dunia baada ya kukamatwa na mamba kisha kuzama naye majini. Baada ya kutokea kwa tukio hilo, wananchi ambao ni wavuvi wa eneo la fukwe hizo kwa kushirikiana na askari wa jeshi la polisi na maliasili walifanya msako mkali katika maeneo ya ziwa hilo na kufanikiwa kumuua mamba huyo kwa kumpiga risasi mbili, na mamba huyo alikufa na wananchi walimfanya mamba huyo kitoweo. Tukio la pili ni kupatikana kwa nyara za serikali. Kutokana na operesheni kali na misako inayoendelea kufanyika maeneo yote ya mkoa wa Ruvuma, jeshi la polisi kwa kushirikiana na askari wa TAWA majira ya saa 8 usiku huko wilaya ya Tunduru tulifanikiwa kuwakamata watuhumiwa wawili wanaotambulika kwa majina. Moja ni Godfrey Alois Mapunda, huyu ana miaka 51, na mwingine ni Hamisi Yahaya Komba, huyu ana miaka 42. Wote wakazi wa kijiji cha Fundi Mbanga Tunduru, wakiwa na meno 8 mazima na vipande 4 vya meno ya tembo yenye uzito wa kilogramu 51.5 na yenye thamani ya shilingi 246,597,000, wakiwa wamehifadhi kwenye mfuko wa sandarusi na wakiwa wameufunika kwa turubai. Watuhumiwa wote hao wawili wamefikishwa mahakamani kwa hatua zaidi za kisheria. Pia tunalo tukio la kupatikana kwa silaha aina ya rifle kupitia operesheni hizo hizo majira ya saa 8 usiku huko kijiji cha Amani, kata ya Namasakata, wilaya ya Tunduru, tulifanikiwa kumkamata mtuhumiwa mmoja aliyetambulika kwa jina la Isa Abdullah, huyu ana miaka 50, mkazi wa kijiji cha Amani, wilaya ya Tunduru, akiwa na silaha moja aina ya rifle yenye kaliba 303 mm ikiwa na risasi 7 zikiwa ndani ya magazine. Aliyekuwa akimiliki kinyume cha sheria za nchi. Silaha hiyo ilikutwa ikiwa imefichwa kwenye mti wa mkorosho shambani kwake. Mtuhumiwa amefikishwa mahakamani kwa hatua zaidi za kisheria. Lakini tunalo tukio la nne, kupatikana kwa mtuhumiwa wa wizi wa pikipiki. Hivi karibuni kulianza kujitokeza tabia za uporaji wa pikipiki kwa madereva ambao wanafanya shughuli za usafirishaji abiria wilaya ya Songea. Baada ya matukio hayo kutokea, Jeshi la Polisi mkoa wa Ruvuma liliendesha operesheni kali ya kuwasaka wale wote wanaojihusisha na vitendo hivyo, na ilipofikia tarehe 18 mwezi wa kwanza 2025 Huko maeneo ya Lisbon, manispaa ya Songea, tulifanikiwa kumkamata mtuhumiwa mmoja kati ya watatu waliokuwa wakitafutwa kuhusiana na matukio ya wizi wa pikipiki ambaye majina yake yamehifadhiwa kwa sababu za kiupelelezi, akiwa na pikipiki moja aina ya Haojue yenye namba za usajili MC 201 EMY, mali idhaniwayo kuwa ya wizi. Aidha, baada ya mahojiano makali, mtuhumiwa huyo alikiri kuhusika na baadhi ya matukio hayo ya wizi na kuonyesha pikipiki nyingine nne ambazo waliziiba na kwenda kuziuza wilaya ya Namtumbo. Kati ya pikipiki hizo tano, mbili zimetambuliwa na wamiliki na taratibu za kuwakabidhi wenye mali hiyo zinaendelea. Juhudi za kuwatafuta washirika wenzake zinaendelea ili waweze kuchukuliwa hatua za kisheria ikiwa ni pamoja na kupelekwa mahakamani. Nalo tukio la tano ni kupatikana kwa madawa ya kulevya. Mnamo tarehe 12 mwezi wa kwanza 2025 majira saa 2 asubuhi huko maeneo ya Makanga Mashambani, kata ya Limamu, wilaya ya Namtumbo, tulifanikiwa kumkamata Arnold Alois Mhagama, mkazi wa kijiji cha Limamu, akiwa na majani mabichi yadhaniwayo kuwa ni madawa ya kulevya aina ya bangi, akiwa ameyahifadhi katika mifuko mitano ya sulfate na kuyaficha shambani kwake. Mtuhumiwa amefikishwa mahakamani kwa hatua zaidi za kisheria. Aidha, tunalo tukio la kukamatwa kwa watuhumiwa wanaojihusisha na kugushi risiti za kielektroniki za TRA. Kufuatia taarifa za kiintelijensia, mnamo tarehe 1 mwezi wa pili 2025 tulifanikiwa kuwakamata watuhumiwa wawili, majina yao yanahifadhiwa kwa sababu za kipelelezi, ambao wamekuwa wakijihusisha na kugushi risiti za TRA kwa kujipatia ujira katikati ya mji wa Songea. Jumla ya risiti 25 zenye thamani ya shilingi milioni 57,846,488 zimekamatwa zikiwa ni bandia. Jeshi la Polisi tunawataka na kuwakumbusha wananchi wote mkoani Ruvuma kuhakikisha wanadai risiti zenye thamani halisi ya bidhaa kila watakapokuwa wakiuziwa bidhaa, kwani risiti wanazopewa na vijana mtaani ni bandia na kwa bahati mbaya sana hazitambuliki TRA. Upelelezi unaendelea ili kubaini mtandao wote unaojihusisha na uhalifu huo. Naomba kutoa wito. Jeshi la Polisi mkoa wa Ruvuma linatoa wito kwa raia wema kuendelea kushirikiana na Jeshi la Polisi katika kutoa taarifa za uhalifu na wahalifu ili waweze kushughulikiwa kwa mujibu wa sheria na mkoa wetu uendelee kuwa salama. Asanteni.